Shule ya sekondari ya Airwing inayopatikana manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam ni mojawapo kati ya shule ambazo zilishiriki katika mradi wa Uwezo Award unaoendeshwa na Great Hope Foundation. Shule hii ilishiriki mradi huu kwa miaka miwili mfululizo, yaani mwaka 2017 ambapo walipata tuzo ya fedha, na kwa mwaka 2018 shule ya Airwing Sekondari ilifanikiwa kupata tuzo ya juu kabisa ya tatu katika shule 100 zilizoshiriki kutoka mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Mradi huu wa Uwezo Award huendeshwa kwa mashindano baina ya wanafunzi ambapo hubuni miradi yenye mguso chanya kwa jamii inayowazunguka na kuitekeleza. Na kwa mwaka 2018 ilihusisha mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Wanafunzi hawa wa shule ya sekondari ya Airwing walifanya miradi gani iliyowapa ushindi huu?
Katika Uwezo Award mwaka 2018 tulifanya mradi ambao tuliupa jina Orphan and Me. Mradi wetu ulihusisha kwenda kukitembelea kituo cha watoto yatima ambacho kinapatikana maeneo ya Mvuti Kitonga. Kabla ya kupeleka mabati katika hichi kituo cha watoto yatima, tulienda kufanya survey kwanza kujua kwamba uhitaji wao ni nini. Kwa sababu unaweza ukawapelekea nguo, kumbe nguo wanazo. Unaweza ukawapelekea chakula, kumbe wao wana mashamba wanalima. Unaona? Kwa hiyo tulipofika pale walikuwa na jengo dogo sana ambalo wanatumia kujihifadhi, yani kama wakati wa usiku, yani kulala kiujumla. Jengo lingine lilikuwepo, limeshajengwa mpaka limefika kwenye hatua ya kuwekwa zile kozi mbili za juu, na pale chini kulikuwa kuna mbao, ila walikuwa mabati bado hawajapata. Kwa hiyo wakasema sisi changamoto yetu kubwa ndio hiyo. Kwa hiyo tukaja shule tukajipanga, tukasema tunafanya nini kwa ajili ya hawa wadogo zetu ambao wako pale katika kituo cha watoto yatima. Tunahitaji tuwapelekee mabati, na sio mabati tu ya kawaida, tuwapelekee mabati ya kisasa ambayo sasa hivi yana jina yanaitwa Msauzi. Kwa hiyo tukakaa chini tukafikiria namna gani ambapo tunaweza tukapata pesa ili tuweze kuwapelekea hayo mabati. Kitu ambacho kilitusukuma kufanya mradi wa watoto yatima ni miongoni mwa changamoto ambazo tulikumbana nazo hapa shuleni, kwamba kwa mwaka wa 2018 kuna baadhi ya watoto ambao walikuwa wako hapa shule lakini hawana wazazi, yani baba mama walisha fariki. Kwa hiyo ni wanaishi kwa ndugu na kwa watu wengine, lakini licha ya kuishi kwa ndugu bado wakawa wanakumbana na changamoto tofauti tofauti ambazo tuliweza kumsaidia sisi kama team tulimsaidia, ambazo shule iliweza kumsaidia ilimsaidia. Kwa hiyo tukasema kama huyu ambaye yuko kwa ndugu anapata changamoto hizi, iweje kwa wale ambao katika center fulani ambao wamewekwa pale, ambao hawana waangalizi wakubwa sana, waangalizi wao ni watu wa kujivolunteer kama sisi. Kwa hiyo tukasema hebu basi twende kule ili tuweze kujua kwamba ni nini ambacho kinawakabili, changamoto gani, na sisi tufanye kile tunachokiweza.
Tulianza na fundraising ya kutengeneza pilipili ambayo ni chili sauce, na tukatengeneza bites, tukatengeneza bite ya keki, pia chocolate. Tulitaka kufikia kutengeneza pipi lakini hatukufanikiwa kwa sababu tulikosa vifaa tofauti tofauti. Lakini kwa kupitia hivyo vitu tuliuza pilipili kikopo kidogo shilingi 500, tuliuza kwa wanafunzi na kwa walimu pia. Kikopo kikubwa kilikuwa pakeji yake iko nzuri zaidi, kwa hiyo tukaamua kupandisha bei kwa 2500. Tunashukuru Mungu tu raise fund sana mpaka kiasi tulitimiza malengo yetu ambayo tulikuwa tunatarajia. Tulipata kiasi cha shilingi 300,000 na bando moja la bati ni shilingi 246,000. Tulifanikiwa kununua bando na shule ilituongezea bando moja kwa sababu walikuwa wameona ni tumefanya kitu kizuri zaidi na tutapeleka, yani tutalikuza jina la shule. Kwa hiyo wakaamua kutupa kama zawadi ili sisi kuweza kutimiza mradi wetu. Wakatupa bando moja la bati, hivyo tukawa tuna mabando mawili na tukawasilisha moja kwa moja katika kituo cha watoto yatima ambacho kipo Kipati.
Ni changamoto gani walikumbana nazo katika kufanya mradi huu?
Katika mradi wetu tulipitia changamoto kadhaa, lakini ambayo nilikutana nayo mimi kama kiongozi kubwa ilikuwa ni tatizo la wazazi, haswa katika masuala ya kuruhusu vijana wao waje kushiriki katika shughuli hii. Swala la kumwambia mzazi amwachie kijana wake, haswa mabinti, aje mpaka Mvuti Kipati kwa ajili ya kufanya ile project ilikuwa inachukuliwa vibaya. Mzazi anafikiria labda kuna mambo mengine anakwenda kufanya, ile perception ambayo sio sahihi Iliturudisha sana nyuma katika maendeleo.
Katika kufanya mradi wetu mwaka 2018 tulikutana na changamoto ambayo ilikuwa ni kupata ruhusa katika kufanya miradi nje ya shule. Hii ilikuwa ni changamoto kubwa kutokana na kuwa shule yetu ni ya jeshi. Kwa hiyo ilikuwa inachukua process ndefu mpaka kupata ruhusa. Lakini changamoto hii haikutukatisha tamaa kuendelea kufanya mradi huu. Kutokana na changamoto hii, lakini tulijitahidi tunavyoweza na tukaweza kufanikisha. Changamoto nyingine ni ushirikiano baina ya members, kwamba kuna shughuli ambazo ilikuwa inabidi ujitolee muda wako wa ziada, lakini ikitokea kama hivyo unakuta members wengine wanakuwa hawapo tayari au wanasubiri mpaka ile stage ya mwisho ndo wanapokuja pale kufanyaje, kuingizia kwamba naye aonekane ameshiriki, lakini kuanzia mwanzoni alikuwa hashiriki.
Ni mambo gani wamejifunza katika kufanya mradi huu uliotokana na mawazo yao ya kiubunifu?
Katika huu mradi wa mwaka 2018, kitu ambacho nimejifunza kikubwa zaidi ni namna ya kutambua kwamba mtu anapokosa malezi ya pande zote mbili yanamuathiri yeye kisaikolojia na kijamii pia. Wakati mwingine anaweza akahisi kwamba hawezi kufanya jambo fulani kwa sababu tu ana wazazi, lakini kumbe anapopata mtu wa kumpushi anahisi ndoto zake zile ambazo anazitazamia kuzifikia, japokuwa hana wazazi, anaweza akazifikia. Ila sisi ndo tuna wajibu wa kuwasababisha wafikie kila unachotaka kukifikia.
Kitu ambacho nimejifunza katika mradi huu wa Uwezo Award ni kwamba kuna ujasiriamali ambao unaweza kuutumia nje hata baada ya maisha ya shule. Kwa mfano kama mashindano ya Uwezo Award ya mwaka 2018 tulikuwa tunajifunza miradi mbalimbali kama kutengeneza keki, chocolate, kuna chili sauce. Kwa hiyo kutokana na zile knowledge ambazo tulikuwa nazo, ukiwa nje ya shule unaweza ukafanya na ikakuingizia kipato.
Tulibahatika kuonana na mwalimu mlezi wa club, naye alikuwa na haya ya kuelezea.
Mradi tumeupokea vizuri kwa sababu ndani ya mwaka 2018 wanafunzi waliweza kutengeneza pilipili, pia waliweza kujifunza kutengeneza keki. Hii ni hatua nzuri kiasi kwamba katika maisha ya sasa hivi mwanafunzi pamoja na kuwa anapata elimu ya darasani, pia inamtaka awe mbunifu na mjasiriamali, kitu ambacho kitamuingizia kipato. Kwa hiyo mradi tumeupokea vizuri na utasaidia wanafunzi wetu kujifunza jinsi ya kujipanua katika kutengeneza vitu vyao binafsi vitakavyowaingizia pesa. Wanafunzi kuna jambo wamejifunza kwa sababu walikuwa hawawezi kutengeneza keki, sasa hivi wanatengeneza. Walikuwa hawawezi kutengeneza pilipili, sasa hivi wametengeneza. Kwa hiyo ni from zero to hero, wameweza kutengeneza kitu. Kwa hiyo hicho kitu wanaweza wakakitumia kupata money. Kwa hiyo kuna jambo wamejifunza, sio haba. Katika hali ya kawaida, katika jamii yoyote ile, unaposaidia ni moja ya kujitoa katika jamii. Kupitia Uwezo Award, wanafunzi wetu wameweza kwenda kutoa mabati katika kituo cha watoto yatima. Kwa hiyo ni jambo jema katika jamii na inaonyesha identity nzuri kupitia huu mpango wa Uwezo Award.
Na huu ndio mradi wa kiubunifu uliowapa wanafunzi hawa wa Airwing Sekondari ushindi katika Uwezo Award 2018.
Chukua hatua. Onyesha uwezo.